Ni tofauti na magolikipa wengine.
Naanza kusi Diarra kitu cha kwanza ni makuzi ya soka. Unajua ameaminiwa na Diarra ni moja mtu ana reflect mpira wao kabisa wa Mali.
Ndio.
Maana yake unaweza kuona Diarra amekuwa kuanzia chini, akacheza under 17, akacheza under 20, akacheza hizi chani, then akaja mpaka Young Africans, mpaka leo yuko timu ya taifa. Maana yake ni project ambayo ilikuwa inatengenezwa na amezidi kuprove kwa watu na katika taifa lake.
Ilitengenezwa.
Ndio maana ushangae Diarra anakuwa goalkeeper namba moja na wachezaji wengine magolikipa anacheza barani Ulaya vilabu tofauti tofauti, anaweka nje kwa sababu ni project ambayo iliaminiwa. Licha ya kimo chake Diarra kuonekana tofauti na makipa wengi, ila amekuwa ni kipa ambaye ni kiongozi ndani ya uwanja. Diarra hatazami kwamba wewe unacheza klabu gani, unatoka Tottenham, unatoka sijui Chelsea, unatoka wapi, no.
Pesa za kuleta anatamani hata kukupiga kwenzi yule.
Akiwa uwanjani kila mtu analinda pride yake kwamba mimi ni golikipa, napaswa nilinde legacy yangu.
Kuna mechi moja niliona. Yaani unaona kabisa ni akaa anatamani ni aingie uwanjani awakoe wale wachezaji wenzake ule ujinga waliokuwa wanaofanya. Yaani ukawa unaona kabisa mtu anatamani awakoe. Unaona? Yaani unaona kitu anachokifanya mtu unatamani kuendelea kukifanya.
Ya, hiyo ndo maana ya mature. Ndio maana nikasema ni kipa ambaye hajatoka from nowhere Diarra. Katoka from the scratch mpaka to the top. From zero to hero. Nimekwambia alitengenezwa tangu akiwa mdogo mpaka amefika level hii na akacheza mashindano mengi. Kucheza mashindano mengi imekuwa ni sehemu ambayo anajifunza vitu vingi, anakutana na watu wengi ambao wanamencourage kila siku mpaka alipofika hapa Diarra. Kwa hiyo kuwa mpaka kipa wa timu ya taifa first choice na kuwa kipa anaoaminika, kafanya vitu vingi, ana prove.
Na amekuwa kipa kwa muda mrefu sana wa timu ya taifa na golikipa namba moja wa timu ya taifa. Hapo kuna funzo kwa wengine.
Ya, kuna funzo. Unajua kitu kingine ambacho niko proud sana, angalia mataifa mengi haya ambayo yanakuwa na makipa. Ni kitu kizuri kwamba ni mataifa machache sana ambayo makipa wao wanacheza nje ya nchi. South Africa utamkuta ni William pale anadaka.
Okay.
Ukienda sasa hivi Nigeria, kipa wa Singida pia naye kaitwa. Kwa hiyo ni kipa ambaye anacheza barani Afrika. Ukienda timu nyingine ilikuwa Nigeria, yani nimesema. Ukienda pale Egypt utakuta kipa anaodaka ni kipa ambaye anacheza ligi ya Egypt ambayo ni kipa wa yuko barani Afrika.
Nani? El Shenawy
Kwa kuna aina fulani ambayo makipa wengi ukiwatazama ambao wanadaka katika mashindano haya, wengi wanacheza ligi ya ndani zaidi kuliko ligi za nje.
ya nje.
Yani mataifa machache ambayo yanapewa priority hiyo. Maana yake soko la magolikipa kwanza ni gumu siku zote duniani. Kuna vilabu ambavyo kusajili golikipa ni nadra sana, ndio maana unakuta makipa wengi wanaoaminika ni makipa wa ndani ambao wanacheza barani Afrika, ila ambao wanakuwa na top performance na performance yao inaonekana. Mtu kama Diarra, no doubt unaweza kumuona tangu amekuja mtoka Mali, Stade Malien kaja Young Africans amekuwa na kiwango bora, ndo mara ya kwanza kaanza kuitwa timu ya taifa kwa senior na kupata nafasi ni Young Africans. Ila kipindi anatoka Young Africans anakuja huko alikuwa mcheza tu chani ambayo ni mashindano ya ndani. Hasa ndo Yanga akamchukua akamleta Diarra. Kesi anazidi kuwa machua, anazidi kuonesha uwezo wake, anajua namna ya kulinda goli yake, anajua namna kuwa control na kufanya communication nzuri na mabeki wake, ndio maana anamfanya anakuwa superb kila siku. So ni funzo pia kwa makipa wetu hasa wa ndani kwamba soko ni gumu, but do your best, onyesha kiwango chako bora ambacho kila kocha atakao kuja ataweza kugeuka nyuma kuangalia.
Alafu ninachopenda, anapenda sana kufundisha magolikipa wenzake. Na ndio maana ukiona pia kuna wakati alikuwa anapenda sana kukaa na Kamara wa Simba.
Ano, kukaa na Kamara sio kumfundisha, ila kwamba unajua wote ni maprofessional keeper, maana yake tunasaidiana.
Yaani so wanabadilishana mawazo na unaelewa, wanabadilishana, wanamwambia hapa labda unatakiwa ufanye hivi, ana noti, unatakiwa ufanye hivi, ana noti.
Yani sasa hii ndio hiyo ndio maana ya football. Unasemaga mpira sio tu kucheza, mpira ni kitu kikubwa sana ambacho ni maisha ya watu. Ndio hicho unachoona.
Kwa hata magolikipa wetu wa ndani wanatakiwa wajifunze pia.
Nadhani moja ya role model kwa sasa hapa Tanzania ukitaja magolikipa ni DJIGUE Diarra. Ni moja ya role model ambayo magolikipa wengi sana. Mtu anaweza siseme hadharani, ila ndani ya nafsi yake atakakika kusema hakika Diarra anachokifanya I feel nikifanya ili niwe proud.
Hakika wanasema.
Kuna mwingine anasema natamani niwe kama Diarra nikamtu
Lakini kuna wengine wanasema kabisa hadharani, mmoja natamani niwe kama Diarra, natamani niwe kama Kamara, natamani, unakuta wana
ya ku appreciate ni kitu cha muhimu zaidi.
Ku appreciate ni swala kubwa ambalo kibinadamu tunampa mtu support.
Okay.
Unapokubali kitu kwa mwenzako anachofanya ni bora, maana yake hata Mwenyezi Mungu naye anaona kweli umekiri, umesema, maana yake naweza nikakujalia kama yule kupandisha.
Anaweza akakupandisha.
So ndo hilo kundi ambalo ni hiyo ndo timu ya Mali, ila katika taifa la Mali bana, wao hawajawahi kuwa na au kutoa taji hili. Wao mara nyingi wamekuwa wakipambana ili waweze kufanya kitu kikubwa. Nimeona kwambia katika kundi hili, what is interesting katika kundi hili, timu zote nne ambazo ziko katika kundi hili, katika makundi yale ya kuhakikisha wanapambania kufuzu AFCON, zote zile timu zilikuwa top katika makundi yao yote ambao walikuwepo. Maana yake zilikuwa ni timu top, zilikuwa na alama nyingi. Kwa hiyo ni kundi ambalo nakutana kwamba wote kule walikuwa ni magiant na wamefuzu kwa alama ambazo ni top top na sio single digits. Wengi kama nani, mtu kama Morocco yeye hajapoteza hata mechi moja. Morocco ameshinda mechi sita zote, kashinda zote.
Ameshinda mechi
Mtu kama Mali kashinda mechi nne, kadraw mechi mbili. Mtu kama Comoros kashinda mechi tatu, kadraw mechi tatu, akupoteza mechi kwa kufungwa.
tatu,
Mtu kama Zambia yeye kashinda mechi nne, kadraw moja, kafungwa moja.
kapoteza moja.
Kwa hiyo imekuwa kundi lao vile. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaona ni kundi ambalo ni la watu wapambanaji.
na ni kundi ambalo lina historia. Nimekuwa kama mtu kama Morocco ana historia nzuri kwa sasa, ila hajawahi kutoa, ametoa taji mara moja, ila katika miaka hiyo yote tangu 76 mpaka leo 2025 hajawahi kutoa. Maana yake anahitaji
Kwa hiyo tutegemee mpira mzuri kwa sababu mechi ya ufunguzi ni Morocco na Komoro.
Comoros bana, kitu ambacho kinanifurahisha ni taifa ambalo kila siku linazidi kutengeneza surprise. Comoros hatua wao wamewahi kufika kubwa ni hatua ya makundi. Kwa hiyo umeona ya kwa Comoros, ila ni mataifa ambayo yanaamua kila siku kuimprove, wanajidi kujitafuta
Makundi. Kwani hatuna utofauti nao? Kwa hiyo wanaweza wakatusurprise kama Madagascar.
kama Madagascar. Yes, uwezekano ni mkubwa wanao, maana ni mataifa ambayo kwanza ukiangalia hata idadi ya watu Mwanza hii tunayoiongea ina na watu wengi sana kuliko hata Comoros. Comoros ni kama taifa lao lina watu kama 8,000, I mean 800,000, ni kakisiwa fulani kana watu 850,000.
Yaani ni kataifa kadogo sana.
Sasa hapa Mwanza hata kwa sensa iliyofanyika karibuni miaka tunaweza kufika watu milioni 3.
Tunazidi.
Sasa unaangalia ni kwamba tuchague wilaya moja kama ni Nyamagana au wilaya ya Ilemela Ukerewe, ya ndio inaweza kaa ndo kindo nchi,
Au Ukerewe kule Ujiji kule. Ndo ka nchi ka Moroko.
ila unaona kwamba wamefuzu na wanakuwa na malengo. Mataifa haya ambayo nakubali kwamba wao wanaamua kuwekeza katika football kabisa kwa ukubwa zaidi, utakuta wenyewe wanatoa uraia pacha kwa wale watu ambao wanafeel kucheza pale katika taifa lao, wanawaita, wana include pale, wanapewa uraia, wanacheza, wana identification yao ya mpira. Wengi wanacheza mpira wanaocheza Spain au wanacheza Ureno, ni mpira fulani ambao ni professional football.
Unajua hilo swala la uraia, kuna watu pia waliweza kusema jamani, Tanzania basi tumpe hata Diarra uraia basi akawe golikipa. Kuna maswali, kuna vitu vingi sana vilitokea. Wakasema jamani, tumpe hata yaani, kama tumeshinda kuwapa wachezaji basi wale wanaocheza ndani, tumpe hata golikipa tu, maana Tanzania ndo tunalia na golikipa.
Ah, mimi hapana, mimi nakataa.
Tumpe basi hata golikipa.
Ukisema tumpe golikipa tutakuwa tutibu tatizo. Mimi ninawaambia watu siku zote kwamba ukitazama as Taifa Stars changamoto yake iko kuanzia namba 8 kwenda mpaka mfungaji. Ni maeneo ambayo tunahangaika kila siku, ndio maana sio ajabu kumwona mtu kama Bwana Samatta akiwa anakuja nchini hapa, ukimwangalia maklabu ambazo anacheza nyingi alikuwa ni kama namba 9, ila akija hapa nchini anacheza kama namba 10.
Ndio.
Maana yake tunachoonyesha kwanza tu hatuna namba 10 bora ambaye anaweza kamisha Samatta. Maana yake Samatta ndo anapaswa awe namba 10 ila walishe wengine.
Awalishe wengine.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Maana yake tunabidi sasa tuwe katika football yetu tupate namba 10 ambaye akisimama pale Samatta anakaa kama namba 9 anaweza kulisha vizuri vizuri. Unaona kaunti pembeni na mtu kama Simon Msuva ambaye ana energy kubwa pambanaji. Huku pembeni unaweza kusema sasa hivi una Dinado au una Sopu au una Moses Abraham. Ninakuwa superb zaidi. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana na sisi Tanzania tungechukua kama mataifa mengine basi kuwapa uraia wachezaji wa
hebu nikupe tathmini fupi au nikupe kitu kimoja unaweza kukiangalia. Hivi angalia Tanzania hii ambayo imewapa wachezaji wengine uraia au ambao kama Charles M'Mombwa, wakina Alali, Tali. Hebu angalia wachezaji wanacheza maeneo gani? Ni maeneo ya mbele, yaani hamna mchezaji anapewa maeneo ya nyuma sasa. Achana na nani Ajinoga ambaye amecheza mashindano hadi under 17 huko hapa Taifa Stars. Angalia hao wengine wanapewa watu wa mbele kwa sababu shida yetu, changamoto yetu sisi sio kukaba huku mabeki, sio viungo. Changamoto sisi ku create chances, changamoto sisi ni kupata magoli, changamoto sisi ni kupata wachezaji kama kina Pacome, wachezaji kama kina Max Nzengeli, wachezaji kama kina Ekua, wachezaji kama kina Mohamed Doumbia, wachezaji kama kina Chama.
Ndio huwa ni changamoto yetu sisi na tukosi. Si changamoto sio kupata mchezaji wa huko nyuma. Tunao more and more and more. Hata ukiangalia kikosi ambacho wachezaji wameacha utasema mbona kaachwa huyu, ila wengi ni wa nyuma, ila wa mbele hawatupi uhakika wa kwamba tukicheza nao watatupa matokeo chanya. Kwa hiyo sisi changamoto yetu sisi ni wachezaji wa mbele, ndio tunakuwa changamoto nao, ndio tunawahitaji zaidi. So tukiangalia hii Comoros ni taifa ambalo nimesema wao wana tabia ya kuchukua wachezaji kuwapa uraia ili wafanye vizuri, ila pia wanakuwa wanatengeneza identification ya mpira wao ambao wenyewe wanaenda as approach kwamba baada ya miaka 5 mbele tufike hapo.
Na kuwapa uraia. Tunataka tufike hatua fulani,
Kwa hiyo wao inaweza kama msimu juzi walifika hatua ya makundi, maana yake wanaamini msimu huu tunaweza tukahitaji tushinde, tuende hatua ya 16 bora, 16 bora.
wafike robo fainali.
Wanaweza wakafika ukasema mbona ni surprise.